Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Ujerumani amezuru Kyiv. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris amewasili mjini Kyiv, Ukraine kwa ajili ya mazungumzo na viongozi wa serikali ya nchi hiyo kujadiliana kuhusu utoaji wa misaada zaidi na kutathmini hali ya kijeshi. Kiongozi huyo ambaye amewasili leo hii Jumanne asubuhi mjini Kyiv amesema kupitia ziara yake hiyo ni muhimu kuonyesha kuwa wanaendelea kuiunga mkono Ukraine kikamilifu, kulingana na shirika la habari la Ujerumani la DPA. Wanasema waziri huyo atafanya mikutano itakayoangazia suala la kuendeleza ushirikiano pamoja na misaada katika sekta ya ulinzi ya Ukraine. Akizungumza baada ya kuwasili Kyiv, amesema ni ishara kwamba Ujerumani kama ni nchi kubwa zaidi katika jumuiya ya kujihami ya NATO katika bara la Ulaya inasimama na Ukraine sio peke yake bali pamoja na kundi la mataifa matano ya washirika wengine wengi. Ziara ya waziri huyo inafanyika siku moja tu baada ya siku ya Jumatatu jana kuzuru Warsaw ambako alikutana na mawaziri wenzake wa Poland, Ufaransa, Uingereza pamoja na Italia na walijadiliana kuhusu upelekaji wa silaha kwa Ukraine. Akiwa Poland, waziri huyo alisema kama pesa zipo, kama uwezo wa kuzalisha silaha upo, basi Ukraine yenyewe itaharakisha kabisa kuwapa wanajeshi wake nyenzo za silaha pamoja na upelekaji wa vifaa. Kuimarisha sekta ya ulinzi ya Ukraine ni kigezo muhimu ambacho tunakizingatia, lakini tukiimarishe kwa kufadhili miradi pamoja na manunuzi ya Ukraine, na hilo ndio jambo muhimu sana, alifafanua waziri huyo. Aidha, wiki iliyopita waziri huyo alikutana na waziri mwenzake wa Ukraine katika mkutano wa kundi la mataifa ambayo yanaiunga mkono Ukraine katika kambi ya jeshi la Marekani. Ziara ya waziri huyo inafanyika wiki moja tu kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Sera ya Marekani kuelekea Ukraine inatarajiwa kubadilika kwa kiasi kikubwa nchini na chini ya utawala wa Trump. Ukraine ina wasiwasi kuwa Trump ataishindikiza nchi hiyo kufikia makubaliano pamoja na Urusi, na kabla ya kuapishwa kwake, maafisa wa Ukraine wamekuwa wakizidisha mawasiliano pamoja na wenzao wa Ulaya. Ujerumani imekuwa ni nchi ya pili ambayo inatoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine baada ya Marekani katika vita vyake dhidi ya Urusi, lakini kumekuwepo na mijadala ya mara kwa mara ndani ya Ujerumani kuhusu kiwango cha misaada hiyo. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine limesema kwamba limezidungua droni takriban 58 kati ya 80 ambazo zilirushwa na Urusi katika maeneo 11 ya Ukraine usiku wa kuamkia leo hii Jumanne. Taarifa ambayo imetolewa siku ya Jumanne na jeshi la anga limeeleza kuwa droni 21 zilitoweka kwenye rada kutokana na mifumo ya kielektroniki ambayo inatumiwa na Ukraine kuzielekeza. Kulingana na jeshi hilo, Urusi pia imeishambulia Ukraine kwa makombora matano yaliyotengenezwa na Marekani aina ya ATACMS. Tutoke Ulaya, mpenzi mtazamaji, twende Mashariki ya Kati. Pale Mashariki ya Kati moja kwa moja tunakwenda mpaka Lebanoni, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Lebanoni amemteua jaji wa ICJ kuwa waziri mkuu. Rais wa Lebanoni Joseph Aoun amemteua Nawaf Salam, jaji kiongozi katika mahakama ya kimataifa ya haki ya mjini The Hague kama waziri mkuu mpya, kufuatia mashauriano pamoja na wabunge ili kuunda serikali itakayoondoa taifa hilo lililokumbwa na vita katika mgogoro wa muda mrefu wa kiuchumi. Taarifa kutoka kwa ofisi ya rais imesema kwamba wabunge wengi wa Lebanoni walimuidhinisha Salam aliyeteuliwa siku ya jana na Rais Aoun kuunda serikali hiyo. Kulingana na hesabu ya vyombo vya habari vya Lebanoni, wanasema wabunge 84 walimuunga mkono Salam, huku 9 wakimpendekeza waziri mkuu wa zamani Najibu Mikati kusalia katika nafasi hiyo na 35 wakikataa kuunga mkono mgombea yeyote. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana jioni, Rais Aoun alisema kwamba anatumai hatua ya kuunda serikali itakuwa ni shwari na haraka iwezekanavyo. Lakini Firas Hamdan ni mmoja wa takribani wabunge 12 waliochaguliwa baada ya maandamano makubwa dhidi ya serikali mnamo mwaka wa 2019, amesema kwamba uteuzi wa Salam ulikuwa ni mpango wa kisiasa wa Lebanoni usio na mwingiliano wowote wa kigeni. Wafuasi wa waziri mkuu wa muda mrefu Najib Mikati wanamuona jaji balozi huyo wa zamani kama ni mtu asiye na upendeleo anayeweza kufanya mageuzi ambayo yanahitajika sana katika nchi hiyo. Lakini wakosoaji wa Mikati wanamuona kama ni nembo ya mfumo wa siasa za kibaraka ambao pia ulijumuisha Hezbollah na kuiongoza nchi kuelekea kuporomoka kifedha. Waziri mkuu mpya atakabiliwa na changamoto kubwa ikiwa ni pamoja na kutekeleza mageuzi ya kuridhisha wafadhili wa kimataifa ili kuiondoa nchi hiyo katika mdororo mbaya zaidi wa kifedha katika historia yake. Pia atakabiliwa na jukumu kubwa la kujenga upya maeneo ya Lebanoni yaliyoharibiwa katika vita vya Israeli pamoja na Hezbollah, pamoja na kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano. Mbunge George Adwan wa Lebanese Forces, chama kikuu cha Kikristo, alisema baada ya kumuidhinisha Salam kwamba ni wakati sasa wa Hezbollah kuzingatia kujiunga kisiasa, na akihoji kwamba enzi za silaha zimekwisha. Rais wa Lebanoni ameonyesha kuridhishwa kabisa na kuidhinishwaji huo kama anavyoelezea Samali. Anasema kwamba waziri mkuu Nawaf ni jaji wa mahakama, ni mjuzi sana na ni mzuri sana, anaweza kuendesha nchi. Mungu akipenda anaweza kuunda serikali. Mungu akipenda atakuwa na matokeo chanya. Lolote atakaloahidi atalitimiza, na chini ya serikali hii nchi itasonga mbele na mambo yatakuwa na yatatulia, lakini kwa kweli ni mwema na Mungu akipenda ataendesha nchi vizuri, alisema rais huyo. Wanasema chanzo karibu kabisa na kundi la Hezbollah kililiambia shirika la habari la AFP kabla ya mashauriano ya jana Jumatatu kwamba kundi hilo pamoja na mshirika wake vuguvugu la Hamas walimuunga mkono Mikati. Kwa mujibu wa katiba Lebanoni, rais humteua waziri mkuu baada ya mazungumzo pamoja na vyama vyote vya kisiasa pamoja na wabunge. Kwa mujibu wa katiba Lebanoni, rais humteua waziri mkuu baada ya mazungumzo pamoja na vyama vyote vya kisiasa pamoja na wabunge huru bungeni kwa makubaliano kuchagua mgombea aliye na kura nyingi wakati wa maridhiano hayo. Hata hivyo, kuteuliwa kwa waziri mkuu hakutahakikishia kuwa serikali mpya itaundwa mara moja. Mchakato huo hapo awali umechukua wiki ama hata miezi kutokana na mgawanyiko mkubwa wa kisiasa pamoja na ushindani katika nchi hiyo.